Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, na katika siku ya leo tuko katika mjadala. Siko peke yangu, niko na mtangazaji mwenzangu
Rashid Hassan, unaweza kaniita Mwafrika Pro ukipenda,
katika siku ya leo, lakini pia mimi unaweza kaniita Uncle G. Ya, hiyo ni AK yangu.
Uncle G.
Ya. Na katika siku ya leo, katika mjadala wa siku ya leo tunazungumza zaidi kuhusiana na swala zima. Tunaona ni juzi tu tumetoka kutoa habari hapa, lakini pia tukaifanyia mjadala kuhusiana na swala zima la watu ambao hukatiza masomo yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mimba, ikiwemo ugumu wa maisha katika familia, ikiwemo magonjwa na mambo mengine. Lakini leo hii sasa waziri wa elimu nchini Tanzania Joyce Ndalichako leo akizungumza na waandishi wa habari, ambapo pia alikuwa akitoa tathmini ya maendeleo ya elimu katika miaka 60. Ametoa waraka rasmi kwamba wanafunzi wote ambao watakatiza masomo yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mimba, magonjwa, ugumu wa maisha na mambo mengine ambayo yanaweza kusababisha mwanafunzi asiendelee, kwamba sasa anaweza kuingizwa kwenye mfumo rasmi na kuanzia leo. Lakini pia ameongea kauli pale akasema kwamba waraka ameutoa leo leo na zege halilali, na maana kwamba wale wote ambao walikatiza elimu zao kwa sababu mbalimbali, kuanzia sasa wako huru kuweza kuendelea na masomo yao na kuweza kutimiza ndoto zao. Unalizungumziaje hili?
Kwanza tuipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia kupitia waziri husika Joyce Ndalichako, waziri wa elimu.
Ndio.
Nadhani wamechukua maamuzi sahihi ambayo watu wengi walikuwa wakiyategemea muda mrefu kwamba serikali itakuja kukifanya hiki. Lakini kabla sijalizungumzia vizuri hili na nakumbuka uligusia hapa siku za nyuma tulizungumza hili baada tu kuona serikali ya Kenya iliruhusu, ilitoa ruhusa.
Lakini pia tuliona Benki ya Dunia pia ilishauri kwamba iko haja ya wanafunzi ambao wanaweza kukatiza masomo yao kutokana na sababu mbalimbali waweze kuendelea. Lakini pia tunaangalia hili ni kwamba kwa awamu ya tano na tumeona pia kuingia mpaka awamu ya sita, ilikuwa ni mtu akipata ujauzito hiyo kuhusiana na masuala ya shule lakini Benki ya Dunia wao walikuwa wameshauri kutengeneza mfumo mbadala kama elimu ya watu wazima na vitu vingine, lakini tunaona serikali ya Tanzania imeruhusu sasa watoto kuweza kuendelea na masomo yao.
Imeisha.
Lakini hii ni kweli kabisa ukiangalia, kwa sababu kuna watu ambao walipata mimba kutokana na sababu mbalimbali.
Ni kweli?
Yaani mimba inaweza kusababishwa pia na uchumi. Kwa mfano kuna watu ambao wanatokea familia duni ambao pengine anaanza kwa kupewa lifti, lakini pia kulingana na umri wake mtu anamlaghai, anamjaza mimba, bado ana ndoto ya kuendelea na elimu, lakini hawezi kwenda kwa sababu serikali ishafunga.
Yes.
Lakini sasa wako huru, iko wazi waweze kuendelea na masomo yao.
Milango iko wazi. Kwa hiyo unajua, Mr. Goodluck, Uncle G wanakuita. Unajua muda mrefu sana hiki ni kilio cha Watanzania walio wengi, na tunakumbuka katika serikali iliyopita ya awamu ya tano, viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani, wanaharakati, watetea haki za binadamu walilipigia sana kelele kwa Tanzania baada ya kutolewa na kuja sheria mpya kwamba atakayekutwa na ujauzito kwa mwanamke basi shule ana.
Sana. Shule hana. Kwa mwanaume
Na kauli zilitoka mbalimbali zilisema kwamba hatuwezi kusomesha mtu ambaye na mtoto wake, ana familia, hatusomeshi ni kitu kama hicho, hatusomeshi wazazi.
hatusomeshi wazazi, na mwanaume akibainika anahusika miaka 30 na muhusu kuongeza waziri mkuu.
Kwa hiyo miaka 30 na mengine, waziri mkuu alikuwa anaongeza kwa mtu anaweza kapigwa miaka mingi ya kutosha. Kwa hiyo unaona kabisa kwa sasa serikali yetu imesikia kilio cha walio wengi na imeangalia, na hii kutokana na ule mpango wa Tanzania kwamba elimu bure. Sasa elimu bure isiwe na ina favor watu fulani kwamba inachagua huyu akishakuwa hivi haipati huyu.
Elimu bure.
Kwa hiyo imeona kabisa kama elimu ni bure, kwa nini huyu mtu asigewe nafasi? Kwamba amepata ujauzito basi baadaye arudi darasani, mradi anataka kusoma.
Lakini kitu kingine
Kuna watu wapewe ujauzito lakini hawataki kusoma. Lakini kuna watu wamepata ujauzito kwa changamoto hizo za maisha mbalimbali zingine, lakini wanatamani kuendelea na masomo.
bado wanataka kusoma.
Kwa nini umkatishe masomo mtu kama umwambie asirudi shule? Kwa hiyo serikali imeliona hili swala.
Lakini kingine Rashidi, Najaribu kuwaza hapa, lakini pia mtazamaji anaweza akatuandikia maoni yake juu ya swala hili.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa sheria ngumu kama hiyo ilikuwepo na bado wanafunzi walikuwa wanapata ujauzito, yani sheria ngumu imewekwa, mtu anajua nikifanya hiki kitendo jela inanihusu, na bado anafanya.
Mm. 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 Mm.
Na tunaona kuna baadhi ya shule kuna wanafunzi, tulikuwa tunaona ripoti inatoka, kuna wanafunzi wana ujauzito.
Mm. Yes.
Sasa ikiwa serikali imeondoa hii sheria,
Kweli. Mm.
haitotokea pengine vijana kuona sasa tumefunguliwa milango, wakapatiwa mimba zaidi, ikaongeza kupata mimba zaidi wanafunzi wanapokuwa mashuleni,
Mimi labda nikujibu kama ifuatavyo. Unajua serikali inapofanya kitu huwa inakuwa na mlengo wake katika kipindi kile, na ndio maana hata serikali ya awamu ya tano ilikuwa na mlengo wake, ilikuwa na kitu ambacho mwenyewe walizamilia. Lakini hata serikali ya sasa hivi ni serikali ya makini pia ya ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unaona kabisa haiwezekani ikawa ni sheria labda watu ikawa ni kama kaupenyo fulani kupata mwanya kwamba okay, kwa kuwa sheria ile kwamba msichana au mwanamke ambaye alikuwa anasoma kwa wanafunzi wa kike akishapatiwa tu ujauzito basi akae nyumbani, watu wakaona chance bwana, tuendelee hivi. Wakati huo kwa huyo ambaye huyo anayojazwa ujauzito alikuwa anaambiwa akae nyumbani, lakini huyo anayemjaza alikuwa akae nyumbani, alikuwa anafanyaje?
anapelekwa ndani
Anapelekwa sehemu husika, jela miaka 30 inamtosha na zaidi.
na zaidi.
Na lakini hata sasa si kwamba sheria imekuwa labda imebadilishwa kwamba atakayemjaza ujauzito mwanafunzi kwamba yeye atakaa uraiani. Hapana, hatokaa uraiani. Akimjaza mwanafunzi ujauzito na yeye hata bado kama zamani.
Kwa maana hiyo serikali, sheria hii ya mtoto wa kiume atakayemjaza mimba mwanafunzi, maanake sheria bado iko pale pale, isipokuwa binti ndiye pekee anaruhusiwa kurudi shule.
Na hii hatuwezi kuyazungumza sana, lakini serikali wenyewe wanajua, na kama unavyojua kwa sehemu yoyote mtoto wa kike anakuwa na nafasi fulani. Kwa hiyo unaweza kusema hii sheria ipo tangu muda zamani sana kwamba mwanamume akimjaza msichana mimba, inawezekana watu wakawa wanafunzi kwa wanafunzi wakapeana ujauzito, iwe kwa kukubaliana, iwe kwa njia yoyote ile, lakini bado yule mwanamume atapelekwa jela.
Wakapeana ujauzito.
Lakini kuna kitu hapa, unajua ndio mwanamke akishapata ujauzito ataambiwa akishajifungua atarudi shule. Lakini tumeona mitaani, unajua sisi tunaishi kwenye jamii ambayo Watanzania wengi tupo, kuna huruka kwamba mzazi amegundua mtoto wake ni mjamzito ambaye ni mwanafunzi, na baadaye katika kumsumbua sumbua, nani tutajie hapa na pale, anaweza akataja ni fulani amenipa ujauzito. Kuna tabia zipo mtaani, yule mzazi anaweza kumwambia, wakakutana na ile familia, japo anaweza kapelekana polisi, mwisho wa siku kukuta yale mambo wakayamaliza kinyumbani nyumbani.
Kuna
Ina maana yule aende kufungwa, huyu kapata ujauzito, akijifungua anaenda shule.
na wanapotezea.
Ina maana itakuwa ni sasa hapa ni issue kwamba wazazi, kuna baadhi ya wazazi wana matumizi mabaya, anasema sasa hapa hamna kutaja.
Tumalizane mtaani, anapewa chake.
Wanamalizana mtaani. Mimi nishalishuhudia hili.
Mimi pia nishai kulishuhudia.
Nishalishuhudia.
Kuna kijana mmoja, ilikuwa kipindi hicho nipo chuo pale Dar es Salaam, jamaa alilala na mwanafunzi, lakini hakumpa ujauzito na wakamkuta naye.
Nimelishuhudia. Ilishatokea.
Baadaye kumkuta naye wakasema bwana, hii kesi tunaipeleka polisi.
Polisi.
Lakini mwisho wa siku familia zote mbili zikaja zikakaa pamoja, wakasema inabidi atulipe.
Mm.
Baadaye kijana kaambia, bwana, hapa tunahitaji sisi 800,000. Lakini wakaja wakazungumza, mwisho wa siku wakapewa 300,000 yakaisha. Haya ni kweli nayo pia yako mtaani, na wazazi wanapaswa kuwa makini, kwa sababu mtoto ukimtengenezea mazingira haya leo, leo ameona amekamatwa na kijana fulani, mmemtoza faini, anajua sasa kwa sababu wao wakishapata pesa wanatulia, basi anaweza hata kapata jibwana likawa linampa pesa, wakiongea tu yeye anawapa 500,000, 200,000, laki ngapi.
Atarudia tena. Mm. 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 Ehe, hapo hapo Mr. Goodluck ukatisha. Hii kuna wakati inakuwa kama ni mradi sasa wa hawa wazazi wenye hizo tabia. Anajua nikifanya hivi nikimpeleka mwanangu mwisho wa siku tunamalizana. Kwa hiyo na hii pia inasababishwa na Na hali ngumu ya kiuchumi.
Tunamalizana. Ya kiuchumi.
Kwa hiyo kwenye familia ambazo uchumi wao sio rafiki sana, sio mzuri, kwenye mambo kama hayo wanashindwa kuyamudu kwa sababu hawana uchumi. Wakiangalia wanaweza kurubuniwa kwamba bwana, si tukae tu mezani tukubaliane, wakigawa kahela kadogo wametulia, wamenyamaza.
Wametulia.
Kwa hiyo bado itakuwa yani mtaani. Nadhani kuna sheria nyingine, sijui serikali iingilieje sasa hapa. Ni kweli washaruhusu wakipata ujauzito anaweza akajifungua akarudi shule, lakini hapa kuna unasaidia vipi ili kukomesha sasa? Ni mikakati ipi tunataka kuona mikakati inawekwa, mikakati ambayo itakuwa ni thabiti kabisa na inawazuia na kutowapa mwanya sasa hawa ambao wanafanya hizi tabia kuwapa ujauzito wanafunzi.
Mikakati.
Lakini pia kingine, wanafunzi wanapata ujauzito, lakini sababu nyingine unakuta ni maeneo
Mazingira.
mwanafunzi labda unakuta anasoma mbali, mfano hapa tulipo.
Yeah. Kwa mfano hapa Kabanga, kata ya Kabanga, okay, ina sekondari tofauti tofauti, lakini kuna baadhi ya wanafunzi wanatoka kijiji cha Ibuga, Ibuga ya Kichacha, ambao wanasoma Kabanga sekondari, lakini kuna wengine wanatokea nikasema Ngundusi, nao wanasoma Kabanga sekondari.
Yeah.
Ukiangalia hapa ni distance kubwa sana. Sasa humu kuna hawa bodaboda, kuna hawa wanaendesha magari, labda anaweza kukutana naye barabarani akampa lift siku ya kwanza, siku ya pili, wala anaona yaani nikipanda pikipiki nasikia raha, nikitembea kwa mguu changamoto. Hata inafika siku sasa naingia kwenye vishawishi, anajiingiza kwenye hali kama hiyo.
Na ni kweli.
Lakini pia wanafunzi wanapaswa kujilinda na kuepuka tamaa ndogo ndogo kama hizi. Kwa hiyo pia mtazamaji, unaweza ukatuandikia maoni yako kuhusiana na swala hili la wanafunzi ambao walikatiza masomo yao kutokana na sababu mbalimbali kuweza kurejea shule rasmi. Na tukirudi hapa hapa ni kwamba kwa mataifa mengine pia tumeona walikuwa wakiruhusu watoto wakiendelea na shule baada ya kupata ujauzito kwenye mataifa mengine, na bado ukiangalia haijaathiri sana mfumo wao wa elimu. Ukiangalia kielimu pia wako vizuri, na kwa kuwa Tanzania tunaenda na mfumo wa elimu bure, ni kwamba pia unajua sawa, ujauzito unaweza kumconfuse mtu kuendelea na masomo, but kwamba akili inakaa kichwani, haikai tumboni. Kwa hiyo serikali imeamua jambo jema kabisa, lakini pia ni kwamba wazazi kwa kushirikiana na serikali kuweka mifumo kwa ajili ya kuhakikisha pengine mazingira kwa mtoto huyu ambaye sasa anarejeshwa shule rasmi aweze kuwa katika mazingira salama, ili tusiwe na kundi kubwa la watu ambao wanakatiza elimu kwa sababu tu wameambiwa kuna mfumo wa kurejea baada ya kufanya tukio kama hilo. Basi mpaka hapa tumefika mwisho wa mjadala wetu katika siku ya leo. Kumbuka kulikuwa nami Uncle G ambaye nimekuwa na mwenzangu hapa tukihakikisha
Mwafrika Pro, na tumekuletea kipindi hiki kutoka pale mwanzo mpaka sasa tuko mwisho, lakini nitoe nasaha kwa wazazi. Mtoto wako atakuwa bado mdogo, tunaamini mtoto wa O level, level ya sekondari, shule ya msingi mpaka sekondari ni wadogo.
hii ni kuanzia shule ya msingi, shule ya msingi mpaka sekondari, yeah.
Kwa hiyo tuzuie ujauzito kwa watoto ambao bado umri wao, kwa sababu unaweza kusababisha wakashindwa kujifungua vizuri, ukapelekea kupoteza maisha yao, uhai wao, mimba za utotoni.
Mimba za utotoni pia.
Kwa hiyo tutoe nasaha kwa wazazi kuzingatia haya mambo. Sio unaweza ukapewa pesa isikusaidie ikakusababisha leo ukala, lakini sio ukaishi siku zote kwenye maisha yako.
Basi katika siku ya leo hatuna la ziada, tukutakia wakati mwema.